Makamu mwenyekiti wa CCM Bara Stephen Wasira amesema sababu kuu ya Chama cha Mapinduzi kudumu madarakani kwa zaidi ya miaka 48 ni uimara wa mizizi ya chama hicho kuanzia ngazi ya mashina hadi kitaifa. Akihutubia mkutano wa uzinduzi wa kampeni za ubunge jimbo la Musoma mjini, Wasira amesema vyama vingi barani Afrika huja kujifunza kutoka kwa CCM jinsi wanavyoweza kudumu madarakani kama wao. Wasira amesisitiza kuwa CCM si chama cha viongozi wachache bali ni chama cha wanachama ambapo kila mwanachama katika shina ana mwakilishi wake.
Sisi Chama cha Mapinduzi kwanza ni chama kikubwa katika Afrika. Vyama vya Kiafrika vinakuja kwetu kutuuliza, nyinyi mnafanyaje? Mbona mnashinda? Mbona hamtoki? Wanatuuliza kwa nia njema. Sisi tunawaambia chama chetu kimejichimbia tangu chini. Kinaanza na balozi wa nini? Kila wanachama wa shina wana kiongozi wao. Hiyo ndio nguvu yetu. Sio chama cha viongozi, sio chama cha Samia, sio cha Wasira, sio chama cha halmashauri kuu, ni chama cha wanachama. Kwa hiyo nguvu yetu inaanzia hapo. Hilo la kwanza. La pili, sisi tumeasisiwa na vyama vilivyoleta uhuru na vilivyoleta mapinduzi ya Zanzibar. Sielewi, sijui hawa hawaelewi, hawa nadhani hawaelewi. Wengine wanakaa Ulaya, wazazi wao na babu zao walitawala hapa, nao wanatuuliza, wanasema mbona mmekaa sana? Na sisi tunawauliza, tulipodai uhuru tuliwaambia tutakaa mpaka lini? Hatukudai uhuru kuendesha nchi ya majaribio, tulidai uhuru kuendesha nchi yetu, na mwenye kutuambia imetosha ni wananchi wa Tanzania peke yao. Nje ya Tanzania hatupokei amri ya mtu yoyote. Sisi tunapokea amri ya wananchi wa Tanzania, na katiba yetu inasema mamlaka yote ya nchi yatatoka kwa nani? Kwa wananchi wenyewe, ibara ya 8 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo sisi Chama cha Mapinduzi wakubwa wetu ni Watanzania, na amri tunayopokea itatoka kwa nani? Kwa Watanzania. Nianzie hapo mtuelewe vizuri, na wale wanaofikiri sisi tupo tu kwa hisani yao wajue sisi tuko kwa hisani ya wananchi wa Tanzania. Lengo kuu la Chama cha Mapinduzi ni kukamata dola kwa njia ya kura, kuanzia serikali za mitaa, serikali kuu, serikali ya Zanzibar, vyote kwa pamoja tunakamata dola. Na mimi nawaambia, kwani tunataka dola? Tunataka dola kwa sababu ndio chombo cha kuleta mabadiliko. Na sisi tunataka chombo kinaitwa dola, tukikamate tulete mabadiliko kwa ajili ya maendeleo ya watu. Ni jambo la aibu kwamba tunaishi na maji lakini hatuna maji. Tunaishi na maji hatuna chakula, huku tunasema kuna ukame. Katika ilani mpya tunataka maji ya Ziwa Victoria yatumike kwa ajili ya umwagiliaji kando kando ya ziwa. Ukanda wa ziwa uwe ni green, tuweze kuuza mazao yanayotokana na kilimo cha umwagiliaji.
Tangu Tanzania imepata uhuru haijawahi kutokea mgombea mwanamke kwenye jimbo la Musoma mjini. Tangu Tanzania imepata uhuru haijawahi kupata rais mwanamke ambaye anaenda kuchaguliwa kwa kura nyingi sana Oktoba 29. Ndugu zangu wana Musoma, tarehe 29 msifanye makosa. Nitaenda kuisimamia ilani hii ipasavyo na tutaitekeleza kwa 100% kama ilivyotekelezwa ilani ya 2020 2025. Ninachokiomba kwa nyinyi wana Musoma, kazi yenu ni kwenda kunipigia kura nyingi za kutosha, kuwapigia madiwani wa kata zote 16 kura nyingi za kutosha, na mwisho ni kwa mama yetu jemedari, mwanamke hodari, Rais Samia Suluhu Hassan apate kura nyingi sana za kutosha.
Nimewahi kuongelea sana, ni kweli Mutex tayari sasa hivi haiwezi kurudi kuwa textile industry kutokana na teknolojia, lakini tunaweza kutafuta wawekezaji endapo serikali itamnyang'anya huyo aliyo na kiwanda hicho sasa hivi na tukakibadilisha ikawa processing industry ambayo itakuwa na viwanda vidogo vidogo vingi na wananchi wetu waweze kupata ajira. Na imani kwa kuwa wewe ni makamu mwenyekiti wa chama hiki na unajua changamoto za Musoma ni uchumi na ajira, utanisaidia kwa 100% angalau Mutex tuweze kupata wawekezaji wengine. Na sio Mutex tu, tunacho kiwanda cha maziwa. Mkoa wa Mara una wafugaji wengi sana na ng'ombe ni wengi. Ninaomba Mheshimiwa makamu mwenyekiti, hata hicho pia tuweze kupata wawekezaji, na wawekezaji anayeweza kuwatafuta ni mbunge wenu Mgore Miraji Kigera. Mimi kama mbunge nitatafuta wawekezaji, ila nitashirikiana na serikali kuhakikisha wanawapa mazingira wezeshi wawekezaji wetu ili waweze kuja kuwekeza na vijana wetu waweze kupata ajira.
Naitwa Dr. Catherine Joachim, ni mbunge mteule wa viti maalum kupitia Umoja wa Wazazi, Jumuiya ya Chama cha Mapinduzi. Nimefika hapa Musoma kwa lengo la kushiriki uzinduzi wa kampeni ya jimbo hili, lakini vile vile nimefika hapa mkoani Mara ili kwenda kumtafutia kura Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na wabunge ya majimbo ambayo kuna wanawake. Hivyo kwa leo nimeanza hapa Musoma mjini. Kwa siku ambazo zimebaki nitakwenda Bunda, nitakwenda Tarime na kwa muda ukiruhusu pia nitafika Serengeti. Na lengo kubwa ni kuelezea kazi ambazo zimefanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha miaka takribani 4.5 iliyopita. Wengi tumeshuhudia mageuzi makubwa katika sekta za kijamii, kwa maana ya sekta ya afya, sekta ya maji, lakini vile vile na sekta ya elimu. Vile vile tumeona mageuzi makubwa ya kiuchumi ambapo tumeshuhudia viwanda vingi vikianzishwa. Vile vile nitashiriki katika kuelezea nini ambacho CCM itakwenda kutekeleza katika mwaka 2025 hadi 30 ikiwa inakwenda kusimamia serikali ambapo inakwenda kutekeleza dira ya mwaka 2050.